Kuwafuta wanaokuchelewesha, wanaokuchelewesha kwa staili yoyote ile. Kuna mwingine unacheleweshwa kuoa, mwingine unacheleweshwa kuolewa, mwingine unacheleweshwa kuzaa, mwingine unacheleweshewa mshahara wako, miezi 4, 5, 6 hujapokea mshahara wako. Mwingine unacheleweshewa wateja, mpaka unafika muda wa ibada wateja hawajanunua kiasi kile ulichotamani uuze, wanakuchelewesha. Umeolewa, wanakuchelewesha kuzaa, wanakuchelewesha, wanakuchelewesha. Una ndoto za kununua gari, wanakuchelewesha. Una ndoto za kujenga nyumba, wanakuchelewesha. Una ndoto za kufanya jambo jema, wanakuchelewesha. Lakini wanakuchelewesha namna gani? Wanakuchelewesha namna gani? Unaanza kusumbuka na maneno ya watu baada ya kusumbuka na kusudi la maisha yako. Wanakuchelewesha kwa maneno. Kwa unajikuta unapambana kutafuta ushahidi, kutafuta uhalali, kutafuta ukweli, unachelewa, unacheleweshwa, unacheleweshwa. Sema amina. Kitabu cha Goliati, eti kitabu cha Goliati, sorry, ni habari za Goliati nataka kuzisoma. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Nisikilize nikusomee maandiko haya mazuri. Biblia inasema wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa ajili ya vita. Sikiliza vizuri sasa. Wamekusanya Wafilisti vikosi vyao waende wakafanye nini? Wakafanye vita, wakapigane vita. Israeli nao wakafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walikusanyika huko Soko ambako kuna mji wa Yuda, wakatua ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesi na Damimu. Naye Sauli na watu wake wa Israeli nao wakakusanyika vile vile, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wote wamekusanyana kwa ajili ya vita. Lengo la kutoka nyumbani na kwenda milimani huko porini, wanaenda vitani. Sikiliza, lakini kwani kulikuwa na vita basi? Kwani walipigana basi? Sikiliza vizuri nikwambie. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama nao juu ya mlima upande huu, na palikuwa na bonde katikati yao majeshi haya ya nchi mbili. Ndipo akatoka sasa shujaa wa kambi ya Wafilisti ambaye alikuwa anaitwa Goliati wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Akatoka ili kuwachelewesha Israeli kupata ushindi. Akatoka akaanza kuwacheleweshaje sasa? Kuwachelewesha kwake alitumia staili hii hapa. Mstari wa 5. Huyu Goliati alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena alikuwa amevaa dari ya shaba, na dari yake uzani wake ilikuwa dari ya shaba, ama ilikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena alikuwa amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba katika mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyekuwa anamchukulia ngao yake alimtangulia Goliati mbele, naye ikabidi asimame Goliati, akapiga kelele, akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, Mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si ndo Mfilisti mwenyewe sasa? Mimi ndi mbabe, mimi si ndo Goliati? Na nyinyi si watumishi wa Sauli, nyie mliokuja kupigana na mimi? Cha kufanya, jichagulieni mtu anishukie mimi. Kama akiweza kupigana na mimi na kuniua mimi, sisi tutawatumikia ninyi. Na mimi nikimshinda huyo mtu wenu mliyemchagua, nikimuua, mtakuwa watumwa wetu sisi, mtatutumikia. Yule Mfilisti akasema na kuyatukana, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu, nipeni mtu. Basi Sauli wa Israeli na wote waliokuwa pamoja naye waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika mno na kuogopa sana. Wakachelewa kupata ushindi kwa sababu ya matukano ya Goliati. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tena, Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na watoto wa Mungu. Nataka nikufungue akili. Nataka nikufungue ufahamu. Tunapomwabudu Bwana, hatumwabudu ili twende mbinguni tu peke yake. Tunamwabudu Bwana. Yesu alisema mtapata duniani mara mia. Kuna mambo tunayatazamia kuwa nayo duniani. Tuwe na nyumba nzuri, tuwe na maisha mazuri, tuwe na familia nzuri, tuwe na afya njema, tuwe na mafanikio chini ya jua kama mataifa mengine, kama watu wengine walivyo na mafanikio mengine. Katika hii dunia, Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo hiyo nchi ni mali ya Bwana. Lakini sasa tatizo la watakatifu, hawana hivyo ambavyo vinaijaza nchi, hawana hivyo ambavyo ni mali ya Bwana. Matokeo yake wapagani ndo wamekuwa navyo, kwa sababu wameenda kwa shetani. Shetani akawaibia vitu kwa nguvu za giza. Akamwambia, ukitaka uwe tajiri, toa mke wako sadaka, toa mume wako sadaka, toa mzazi wako sadaka, toa mtoto wako sadaka. Na sisi tumekuwa waoga mbele yao, hatukutafuta uso wa Bwana. Tumekuwa waoga mbele yao, tumekuwa watu wa kunyenyekea mbele yao. Yaani mtu yuko tayari ahudhurie sherehe ya mpagani. Yaani unashinda kutwa nzima upo kutukunyika, kuosha vyombo, kupika, kufanya hivi. We Sara njoo, nenda kachukue soda kreti kule. Sara njoo, nenda kachukue keki Soweto. Sara njoo, nenda kampokee mgeni ya airport. Chukua simu hii. Yaani umekuwa mtumwa, yani kabisa ibadani umetingwa. Unasema nimetingwa kwa sababu yani huku jirani yetu huku tunashirikiana naye sana, ana kitchen party, ana party ya kuzaliwa, ana hiki na hiki na hiki. Sasa unajikuta umekuwa muoga wa kukataa nako kutuma, ukaenda kwenye ibada kwa sababu ya nguvu ya hela alionayo, ya nguvu ya maisha alionayo, nguvu ya utajiri alionao. Unashindwa kukataa. Sasa hivi ni muda wa Mungu, ni saa ya ibada. Joyce, ebe, nenda kafanye hivi. Lugano, chukua gari hiyo hapo. Nenda kabebe kisi nini. Lugano, chukua gari hiyo hapo. Kachukue na hiki na hiki. Unashindwa kukataa kwa sababu ana nguvu ya pesa. Biblia inasema hivi, Sauli akasimama ng'ambo hii kama taifa la Bwana, lakini upande huu wa Filisti wakasimama, akatoka shujaa. Wakati upande ule ametoka shujaa, huku hawana shujaa hata mmoja, wamekaa wenyewe. Shujaa wa upande wa kule akatukana, akasema, nayatukana majeshi yenu na kafarume kenu nakatukana, na ako kamungu kenu nakatukana. Anatukana kwa sababu hakuna shujaa upande wetu. Lakini kama atakuwepo shujaa, kama atasimama shujaa, oh, nataka nikwambie, hakuna upande ule mtu atasimama, hakuna upande ule mtu atatukana. Wanatukana kwa sababu hatuna shujaa.
Wanakutuma tuma kwa sababu hujaonyesha nguvu, hauna shujaa. Wanakuweka kama mtumwa, wanakufokea fokea hovyo kwa sababu hauna shujaa. Sema amina. Hata wanandoa, mwanaume anaweza akakuonea kwa sababu hauna namna kwenu. Utaenda kwenu kufanya nini? Kuna nini kwenu? Sema amina. Atakutukana, atakufanya, hata ungemwambia nipe talaka niondoke, anasema nije nikute umetoa mguu hapa. Anajua huna kaka wa kukutetea, huna mjomba wa kukutetea, huna baba mdogo wa kukutetea, huna ndugu mwenye nguvu, mwenye nguvu ya hela, mwenye uwezo wa kuongea. Huna shujaa wewe, huna shujaa wa kukusaidia atakayesimama aseme acha kumnyanyasa mwanangu, acha kumuonea dada yangu. Huna shujaa wewe. Lakini right ungepata shujaa atakayesimama aseme hapana, rudisha dada yangu, rudisha mjomba wangu, rudisha binti yangu, hajaua, acha. Nazungumza, kuna mateso ya kuna maisha ya kawaida, mnapigana, mnagombana, lakini kuna maisha mtu ameolewa ni mtumwa. Yaani kulala ni saa 5 saa 6 usiku. Yeye kuanzia akiamka saa 11 ni kazi kazi, puku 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 huku puku puku huku puku puku. Yaani hana furaha na ndoa. Yupo tu kwa sababu jamaa alilomuoa lina nguvu. Sema amina. Haleluya. Nasema haleluya. Nauliza, wewe una shujaa kwenye maisha yako? Unaye shujaa atakayesimama mbele ya adui yako aseme hapana bwana, acha kunipiga mkwala, acha kuzingua bwana, acha kuleta shida, njoo tuonyeshe vitendo tujue mwamba ni nani kati ya mimi na wewe. Ah, my God, my God. Lugano, simama bwana, tuwape mfano mmoja wa maana hapa. Zamani ilikuwepo hii, sijui siku hizi ikoje. Anasema sasa unasemaje? Unasemaje sasa? Anakwepo mtu anasema, ah, sasa wacha nisijiwekee mimi mwenyewe mfano. Anakwepo mbaba anasema, mbona na wewe unatamba, na wewe unatamba, toba hapa. Toba hapa. Sasa anachora mstari anasema ambaye ni mwamba, anayejiona ni mwamba, avuke mstari huu. Sasa huyu akivuka, wewe anza sasa ngumi, umevukaje kuja huko? Sema amina tena. Unamhitaji shujaa atakayesimama, asimame mbele ya shida yako, aseme shida hii inaisha, aseme tatizo hili linaisha, ugonjwa huu unaisha, umaskini unaisha, adui huyu atakomeshwa katika jina la Yesu Kristo. Unamhitaji shujaa katika damu ya mwana-kondoo. Akatoka shujaa kweli, hii vita ipo kweli, wamekusanyika kwa ajili ya vita. Israeli wakaweka kambi huko, Wafilisti nao wakaweka kambi huko, lakini sio hicho tu, kambi imebaki huko, akatoka shujaa anasema nipeni shujaa wenu kama mnaye shujaa. Waisraeli hawana shujaa, Waisraeli wakawa wanyonge. Siku 40 shujaa wa Wafilisti anatukanaga tu, anawadharau tu. Wakiamka asubuhi wanajikusanya, wanajipanga kabisa, wameshika na silaha, lakini tatizo hawana shujaa. Wanajikusanya kila siku, lakini shida hawana shujaa. Wewe sikiliza nikwambie, inaweza ukalia, inawezekana unalia, lakini hujajua shujaa wako yuko wapi. Hujajua mbabe wako anaishi wapi. Hujajua shujaa wako ana uwezo gani. Tena ni nani shujaa wako? Ni nani? Unamjua shujaa wako wewe, atakaye kutoa kwenye shida, atakaye ambaye akiongea utaamini ameongea shujaa, akikataa utaamini amekataa shujaa, akisema utajua amesema shujaa, akisimama utajua shujaa amesimama. Unamjua? Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tena haleluya. Wakasimama siku ya kwanza akatukana, wakasimama siku ya pili akatukana, wakasimama siku ya 10 akatukana, wakasimama siku ya 15 anatukana tu, wakasimama siku ya 20 anatukana tu, wakasimama siku ya 30 anatukana tu, siku ya 40 Siku ya 40, hebu sema siku ya 40. Na Waswahili walisema za mwizi
40.
Na mtu akifa wanamaliza siku ya Sema amina tena.
40.
Wana wa Israeli walitabiri siku ya Sema miaka mingapi?
40.
40. Sema amina. Sema tena amina. Hebu sema za mwizi 40. Akatokea shujaa. Hawakumjua kama ni shujaa, maana hawakuaga wanamfahamu shujaa wao. Sikiliza niongee na wewe. Biblia inasema katika mstari wa kuendelea kuanzia 30 nenda mpaka pale chini, akatokea shujaa, na shujaa akawauliza, atakayempiga huyo Mfilisti atalipwa nini? Atalipwa nini? Atalipwa nini? Nakumbuka, nimeanza kukumbuka, tulifanya maombi na mamako. Alikwambia tulichokifanya? Hakukwambia. Nikamwambia chukua udongo, wamechezea ng'ombe yako, wamechezea zizi lako, vitahamahama. Hata tukimwombea huyo ng'ombe mmoja havitamalizika. Ndo nakumbuka hapa sasa hivi, na umpigie na alete malipo hapa, alete malipo. Shujaa anataka malipo. Sema tena amina. Hivi mnanielewa vizuri? Shujaa anataka nini? Anataka malipo. Soma, kasome Biblia. Daudi alipotokea mbele akasema atafanyiwa nini atakayemuua huyu mtu? Maana mimi sioni kazi kumuua jamaa. Atalipwa nini? Atalipwa nini? Sikiliza malipo. Cha kwanza atamuoa binti wa mfalme. Cha pili atapewa si vinini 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 vinini. Akasema hiyo ni issue ndogo, nipeni. Nipeni muda, nipeni nafasi, nipeni baraka, nipeni ruhusa tusema nenda. Yaani nahitaji tu sauti ya mtu anayeongoza jeshi aseme nenda. Sema amina tena. Nikamwambia chukua udongo wa zizi lako, chukua na chumvi, chukua na ndope, lete hapa. Vikaletwa. Vilipoletwa nikamwambia changanya. Alipochanganya tukaomba. Tulipoomba nikamwambia chumvi kampe ng'ombe wako, afu ndope hiyo na udongo karushe pale kwenye zizi, kitaumana. Anayechezea ng'ombe yako ataelewa muziki wake, ataelewa muziki wake. Uchawi kwa uchawi. Sema amina. Alafu uchawi wenyewe unafanyika, mmoja yuko Njombe, mwingine yuko Morogoro, yuko Mbeya. Anayefanya uchawi yuko Mbeya. Piga uchawi kicha kikaumana. Sasa hajanipigia simu, hajaenda kupeleka ng'ombe. Ushuhuda ukoje?
Amesema hivi atakupigia, ila ng'ombe wa kule anakupelekaga ndio anaumwa.
Yaani ng'ombe ala pumbafu. Nitaka kusikia hicho. Yaani kumbe aliyekuwa anachezea ni mwenye ng'ombe dume.
Ndio.
Pumbafu na nusu. Kikaumana. Huu ndio uchawi ambao sisi tukipiga haijawahi kushindikana. Sema amina. Nikamwambia lete. Daudi anasema hivi, atakayemuua huyu shujaa wa maadui atafanyiwa nini? Atafanyiwa nini atakayemshinda naye kuroga, atakayemuua naye kuchezea, anayezuia maisha yako yasiendelee, atafanyiwa nini? Anayeweza kumuua huyu mtu atafanyiwa nini? Sema amina tena. Yaani hicho kipengele nimefurahi. Yaani tulipochanganya ng'ombe wako anakopeleka akafanya nini?
Ndio akaanza kuumwa.
Akaanza kuumwa nini?
Anaumwa mwili wote.
Kile kile alichokuwa anaumwa yule. Sema amina tena. Sema amina tena. Yaani hiyo ni simu kwa simu. Katika jina la Yesu Kristo. Leo wanaokuchelewesha, yani hao walikuwa wanamcheleweshea mafanikio mama yako. Sasa wacha tuwacheleweshe wenyewe. Leo waliofanya uchawi ili ng'ombe yetu isizae mapema, wanaanza kuchelewesha wenyewe. Sasa alikuwa anatumia ng'ombe kula hela, sasa yeye ng'ombe yake haingizi hela. Katika jina la Yesu Kristo nataka nikwambie, wanaokuchelewesha wamesimama wapi? Shujaa wao ni nani? Anayesimama na kutisha, akiongea unaogopa. Sauli alikuwa akisikia maneno ya Goliathi anatetemeka, anaogopa, anarudi Nyuma akatokea Daudi akasema, jamani, atakayemshinda huyu adui atafanyiwa nini? Atatendewa nini? Sema tena amina. Nikamwambia mama yako, hiyo vita ni ndogo, nitatendewa nini? Akasema niko tayari kufanya chochote. Mwambie afanye leo na kesho, asiniletee masiara hapa kabla hawajageuka maadui. Mwambie afanye alichoahidi kufanya, maana shujaa aliposimama upande wa adui wakakata kichwa. Daudi aliposimama wakasimama. Sikiliza, sio maneno matupu, panahitaji nguvu ya Mungu, panahitaji nguvu ya madhabahu. Sema amina tena. Panahitaji nguvu ya nini? Ya madhabahu. Kila mtu anaomba, kila mtu anaita Yesu. Tatizo ni nguvu ya madhabahu. Hata waganga wanatofautiana. Kuna mganga hawezi kabisa, kuna mganga anasema hii tatizo dogo. Ni nini kinachoenda? Ni nguvu ya madhabahu. Ni nguvu ya madhabahu. Sema amina tena. Ndipo akasimama Daudi. Akasimama, aliposimama Daudi wakanuniana. Huyu anamwangalia kwa jicho la kali na huyu anamwangalia kwa jicho la kali. Huyu ana hasira na mwenzie, huyu ana hasira na mwenzie. Mizimu inamwambia Sauli, inamwambia Goliati, kata kichwa huyo afu ape ndege. Anamtangazia Daudi, nitakata kichwa yako nitawapa ndege. Daudi akamwambia, wewe mkwara mdogo sana huo. Huo mkwara anatishiwaga paka, nyau, sio mtu kama mimi. Mimi mwenyewe nina usongo wa kukata kichwa yako, niwape ndege. Akasema kweli ndio? Akasema ndio kweli. Akamwambia sasa mbona umekuja na fimbo na manati? Mimi ni ndege. Akasema kitajulikana kama wewe ni ndege au ni mtu, kitajulikana. Akamwambia wewe unanijia na fumo na hiyo mikuki na nini, unanijua mimi ni nyati, mimi ni simba, njoo tupigane. Kikanuka, sema amina. Wakasimama ng'ambo hii na ng'ambo hii, na ndipo Daudi akaanza kunena kwa lugha, akaanza kulitia jina la Bwana, akasema umechelewesha ushindi wewe, wewe ndio sababu ya sisi kuchelewa kushinda vita, wewe ndio kila kitu, wewe ndio adui yetu, wewe ndio kikwazo kwetu kuvuka. Tuna shida ya kuwapiga hawa, lakini wewe ndio sababu katika maisha yako kuna mtu amesimama. Wengine wanapiga kelele, unaowasikia na kuwaona wanapiga tu kelele, kuna mtu amejificha nyuma yao, ndio nguvu yao, ndio msaada wao, ndio jeuri yao. Hao wanaopiga kelele unawawenga tu, unawawenga tu, yuko mtu amejificha nyuma yao, ndio nguvu ya madhabahu yao, ndio shujaa wao. Daudi akasema, sikiliza, mimi sijawahi kuogopaga. Bwana Mungu alimtia dubu mikononi mwangu, Bwana Mungu alimtia simba mikononi mwangu. Akasema na wewe utakuwa kama wale. Akaanza kunena kwa lugha, akazungusha manati, akazungusha jiwe, akazungusha kombeo lake, akanena kwa lugha. Mungu aliyenishindia vita ya simba, ndio Mungu atakayenishindia kwa Goliathi. Akasema Mungu aliyenishindia kwa dubu, ndio Mungu atakayeleta heshima kupitia upanga wa Goliathi. Huyu aliyechelewesha ushindi wetu, huyu aliyechelewesha wokovu wetu, huyu aliyechelewesha baraka zetu, huyu aliyechelewesha uhuru wetu, huyu aliyefanya tukae mbali na familia zetu, atajulikana leo. Akarusha jiwe kwa bahati nasibu, Biblia inasema likalenga kwenye kipaji cha uso. Alipoona kizunguzungu hakuweza kusimama, akaanguka chini, na ndipo Daudi akaenda akakata kichwa kwa upanga wake. Nataka nikwambie, niliyesimama mbele yako ni yule shujaa wa Bwana. Wakati wao unaogopa, wanapiga kelele kwenye uwanja wa vita, na kuambia uniambie, utanifanyia nini kama nitawaangusha adui zako? Utanifanyia nini kama nitakufanya maisha yako yaende? Utanifanyia nini kama nitakufanya ufunguliwe kifungo chako? Utanifanyia nini? Sema tena amina. Utanifanyia nini? Wakasema utaolewa, utaozwa mke wa mfalme na shekeli utapewa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, wenzio wametoa ng'ombe makaburini usiku, wametoa kuku usiku, wamechinja wakamwaga damu ili maisha yako yasiende. Kila unapofikia mafanikio, ghafla matatizo yanaanza, shida zinaanza, ugonjwa unaanza, unaanza kujisikia vibaya, wanakutimua kazi, Wanasema huna kazi kwa sababu 1 2 3, na una bahati kweli ya kupata kazi, lakini tatizo kudumu kwenye kazi. Una bahati kweli ya kuolewa, tatizo kudumu kwenye ndoa ndio shida. Una bahati kweli ya kufanya biashara, hela unashika, tatizo kutumia pesa vizuri, hiyo ndio bahati mbaya unayo. Wanakuchelewesha. Nataka nikwambie, waliokuchelewesha leo huduma yako, maisha yako, waliochelewesha mipango yako, ulikuwa na mipango mirefu, ghafla tatizo likaingia. Nataka nikwambie, lile tatizo halikuwa tatizo, ulikuwa ni uchawi umetumwa. Wanakuchelewesha. Alikuwa ni shujaa mmoja amekaa akapiga manyanga, manyanga yakaitika, yakakata kamba, wakasema tayari. Nataka nikwambie, kamba tunayofunga leo hakuna atakayekata. Mnyororo utafunga leo hakuna atakayekata. Agano tunaloweka leo hakuna atakayevunja. Shujaa akisimama, ushindi unapatikana. Shujaa akisimama, tunakata kichwa ya Goliathi anayetesa maisha yako, tunakata kichwa yake. Anayesumbua afya yako, tunakata kichwa yake. Nguvu zake zinaharibiwa. Tumaini la adui zako, wachawi wanajigamba kwa sababu kichwa ya adui yako iko hai. Lakini leo kichwa ya adui yako ikikatwa, shujaa wao akikatwa, hawatakusumbua tena, hawatakuhangaisha tena. Kichwa ya adui ikikatwa, kichwa ya adui ikikatwa, nasema kichwa ya adui ikikatwa, hakuna atakayesimama kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina tena. Umechelewa kupata ushindi kwa sababu kuna shujaa upande ule na kwako hakuna shujaa aliyesimama. Umechelewa kupata baraka kwa sababu hakuna shujaa katika damu ya mwana-kondoo. Umechelewa kubarikiwa kwa sababu hakuna shujaa upande wako. Nataka nikwambie, mchukue shujaa. Mchukue shujaa, asimame. Asimame akajibizane na shujaa wa adui yako. Uchawi na nguvu kwenu kwa sababu hakuna aliyesimama kama shujaa upande wa kiroho chako. Unamjua? Humjui? Humjui? Hata angesimama angetoa jasho na hisi anajipendekeza. Unajisikia amejisikia ana mlipuko leo, amejaza Roho Mtakatifu. Haujui ni shujaa wa maisha yako, ni shujaa wa biashara yako, ni shujaa wa tumbo lako lisilozaa, ni shujaa wa ndoto zako. Hujui kwamba huyo ndio shujaa wa mipango yako. Unachumbiwa unaacha, unachumbiwa unaacha. Kuna watu wamesimama, wana shujaa anayesema we piga manyanga huko. Shujaa anasema piga manyanga huko, washa moto, chochea moto, tupa dawa, ongeza dawa. Ikilipuka ikiwaka anasema kimeumana, hapa atoboi, hapa atoboi. Nataka nikwambie leo tumekusudia kutoboa, maana kuna shujaa amesimama. Hata kama anasema toboi, ule moto unaochochea nakwambia itaisha. Zile dawa wanazotupa na kumwaga zitaisha kabisa, zitakoma kabisa, zitaharibiwa kabisa. Kama kisimama shujaa kwenye maisha yako, shujaa, tunahitaji shujaa. Sema amina. Maisha yako yanamhitaji shujaa, biashara yako inamhitaji shujaa, ndoa yako inahitaji shujaa, shamba lako ili listawi linamhitaji shujaa, mifugo yako ili izae inamhitaji shujaa, ofisi yako ili ongezeke inahitaji shujaa, duka lako ili lizae hela unamhitaji shujaa, ili upone ugonjwa wako unamhitaji shujaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata shujaa akisema unahisi ameongea tu, unahisi ameongea tu. Sema amina, sema amina. Shujaa akiongea unahisi shujaa anaongea tu. Sema amina. Kuna watu wanamjua shujaa, wanamuelewa shujaa. Kuna watu wanamhitaji shujaa. Sema amina. Nimekaa jana, nimetulia asubuhi, naongea, napiga story, nimekaa nashangaa 30,000 inaingia, 30,000 inaingia sadaka. Sasa wakaingiza kwenye namba ina deni 22,000, wakakata 22,000 na mia ngapi, ikabaki 7,000 na mia ngapi. Roho ikaniuma kama ilivyokuuma wewe hapa saa hizi. Mpaka umeshtuka, 22,000 yote wakakata. Nikasema huyu nani aliyetuma sadaka iliyobarikiwa alafu natuma kwenye namba ambayo haistahili kupokea? Angeniuliza kwanza. Sema amina. Angeniuliza kwanza. Kuna watu wanamjua shujaa kwamba huyu tukituma sadaka yetu, sadaka yetu na majibu.
Tena hawataki hata kujitambulisha. Tuma tu kimya kimya. Sema amina tena. Nataka nikwambie kuna mtu akisimama kwenye maisha yako, hakuna mchawi atachezea maisha yako. Kuna mtu akisimama kwenye maisha yako, hata mtu aokote nyayo za miguu yako, hey, Mungu wangu, hakuna atakachofanikiwa. Nataka nikwambie, kanyoe za kikwapa, kanyoe na za huko, kanyoe zote zitupe hapo, aziokota aende nazo, hakuna atakachoambulia. Kwa jina, akisimama shujaa, shida akisimama shujaa, sema amina. Hatujikwae kucha yako idondoke hapo, aiokota aende nayo. Kama akisimama shujaa kwenye maisha yako, hakuna atakachoambulia katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli uko vitani, kweli unaomba sana, kweli umebarikiwa sana, kweli unanena kwa lugha sana. Tatizo shujaa hayupo kwenye maisha yako. Anayeweza kusimama aseme lete mtu huko, hayupo. Wenzio wamesimamisha shujaa. Shujaa wao ni mganga, yuko Umalila. Shujaa wao yuko Shipongo. Shujaa wao yuko Iwindi tu hapo. Yaani anakanyaga tu basikeli anachanga, anafika Iwindi, anakuroga. Akigundua na amani leo umefanikiwa, anakanyaga tu peda naenda, au anapiga tu simu, wewe mbona leo sielewi elewi, namuona na furaha. Tatizo wewe huna shujaa wa kumpelekea shida zako, wa kusemelea shida zako. Una mbwela mbwela tu, yaani wewe kila kanisa unaingia unaabudu, kila popote pale. Asikiliza nikwambie, hizi madhabahu zinatofautiana viwango, zinatofautiana neema. Sema amina tena. Mnanielewa vizuri? Unamhitaji shujaa kwenye maisha yako, unamhitaji shujaa. Kweli unapiga vita, unapambana, unaomba, unafunga na kuomba, lakini shujaa yupo. Israeli walipanga vita, wamekaa ng'ambo hii. Wafilisti wamepanga ng'ambo hii vita. Wafilisti akatoka shujaa. Waisraeli, mfalme nenda wewe sasa, wewe toka wewe. Mfalme anaendaga anatangulia vile. Ungeenda wewe, mzee, si unajua mimi nina watoto wawili tu, ndoa yangu changa hizi. Kwa kila mtu anajitetea, hawana shujaa. Lakini kumbe wanaye shujaa kwenye nchi yao, kwenye ardhi yao, wanaye shujaa hawamjui. Wamemfanya awe mchunga ng'ombe. Nataka nikwambie, siku nikija kufanya kazi mimi nianze kuingia kwenye biashara, nianze kufikiria biashara, mtaona maisha yenu yanavyokuwa ya kudemadema. Maana siombei washirika, naombea biashara, naombea mafanikio, naombea wateja. Wateja njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Wewe unanipigia simu mimi mkame mtupu. Nimewa wateja njoo njoo njoo. Maisha hayana. Nikisimama hapa kweli kabisa hela ninazo, ukisema nipe 10,000 20 nakupa, nipe niazime laki nitakupa, lakini ukiniambia naomba niombee tatizo liishe, sina uwezo huo, maana nimebase kwenye biashara. Shujaa wa taifa la Israeli alikuwa mchunga ng'ombe, anachunga ng'ombe, anachunga ng'ombe. Wanaye shujaa hawamfahamu, wamempa kazi ya kuchunga ng'ombe. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Simama mahali ulipo. Roho ya Mungu iwe juu yako, neema ya Kristo.